Yote ambaye anataka kwenda kuwekeza, mona mwenye nyumba kashasema chumba chake anapakiza kiasi fulani, hata kama hakina thamani ya hicho kiasi muo. Nishaona kwa Real Madrid kipindi ambacho anamiliki Ronaldo de Lima, Zinedine Zidane, kwa mahesabu zile hisa 40%, mona 49 kwa 51 kama kwa Simba.
49 kwa 51 kama kwa Simba hivi. Lazima tuipeleke kwenye
Ehe, mashabiki na wanachama, twende kwa National Ahli, si ndo namba moja letu kakasi kwenye mpira kuna ladha fulani inaondoka.
mpira unahitaji ukakasi.
Mpira unahitaji kidogo ukakasi. Mimi leo hii mara moja ndevu zinaanza kuota mvi tena, eti Chagamba, eti da, Mwenyezi Mungu mimi aniepushe.
Yanga imeamua kubadilisha mwanasheria baada ya yule aliyepita.
Sasa Chagamba ndio kitu ambacho Yanga walipotuzidi.
Kundi.
Maana yake engineer aliona usikakuta sio Diamond.
Kwa matilio ndani ya Yanga yanaweza kaa nenda bilioni 100.
Yeah. Sasa ukienda kwenye material ya ndani tu, lakini vile vitu vingekuwa vinaongeleka kama hali tulikopo nayo sisi, wewe pale asingetoka mtu pale. Kam Michael Owen wakina Figo, Papa alipiga kelele kwa mishahara anaolipwa Real Madrid.
Akina Figo. Azali pia kile kisani.
Hajawahi kuona toka mpira uanzishwe. Umekuwa mpole.
Mazingambo gani?
Mbona leo baba umekuwa mpole, kuna kicheko chako fulani hivi nikizungumziaga Simba. National Ahly na Mamelodi Sundowns wana safari kubwa sana ya kutembea kwa umbali mrefu kuja Jangwani kwenda kujifunza kwa Yanga.
Usikia mkutano mkuu wa Young Africa basi utakuwa uliuona, na kama ukuuona ulikuta watu wanabishana mtaani, na kama hujakuta watu wakibishana mtaani, mtandaoni umekuta kinazungumzwa kitu moja kati ya vile ambavyo vimezungumzwa jana kwenye mkutano mkuu wa Young African. Lakini vile vile usisahau ya kwamba Diadora mahusiano yake na Simba yanazidi kupamba moto, na usisahau ya kwamba ziko sheria nyingi ambazo kwenye soka kila siku zinaundwa ili mradi kukupa ladha tofauti tofauti kulingana na kile ukipendacho. Lakini ukumbuke ya kwamba vichwa vyote vya habari ambavyo nimekutajia hapo na vinginevyo vingi vinawezeshwa na kampuni babe ya Bima Engine Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi utaipata pale MGen. Bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi pia utaipata MGen. Bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MGen. Bima kwa ajili ya majanga kama moto pamoja na wizi pia utaipata MGen, ambao wao makao yao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1. Lakini kwa njia nyepesi zaidi kukata bima yako kwa urahisi zaidi ni kuskani QR code unayoiona hapa juu, itakupeleka moja kwa moja kwenye orodha zote za bima pamoja na maelekezo ya ziada. Utakata pale wakati wewe unaendelea kutusikiliza mimi pamoja na Miraji mara moja, na ukihitaji mawasiliano yao utapiga nambari ya simu hii hapa, na bila kusahau kwamba mawakala wao wanapatikana Tanzania nzima. Kazi yao kubwa wakupe bima katika masaa 24, maana yake muda unaohitaji wewe. Na mkono wa kushoto tuko na mbabe wa kupamba maharusi ya kiume pamoja na kutoa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu, Kauga Kanzu Classic, ambayo yeye makao yake makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo Che Guevara, Umoja wa Mataifa.
Awe awe, alhamdulillah nipo poa.
Shwari kwema.
Alhamdulillah mwanangu.
Miraji, yako mengi ambayo leo tutayazungumza, lakini moja kati ya kitu kikubwa zaidi, mkutano umeufuatilia.
Nimeufuatilia mkutano.
Sasa Miraji, hicho ndio kichwa cha habari cha kwanza kikubwa ambacho kimekamata ulimwengu wa soka toka jana jioni.
Ndio.
Thamani ya Young African, na hili ndio ambalo limeleta watu wengi sana kwenye mijadala, ni bilioni 100 Miraji. Wamekataa wengi. Unacheka nini Miraji?
Nacheka leo ili jambo linakugusa, ndio maana nacheka sana. Gamba, yaani unanisikilizia leo nitaongeaje?
Bilioni 100. Sasa yani kuna watu wanabishana mtandaoni, redioni wanabishana, kwenye TV wanabishana kwamba bilioni 100 haiwezekani, lakini wapo wanaosema ya kwamba kwa nini isiwezekane wakati Young African imeweka mikakati ya kufikia kiwango kama hicho.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakubaliana ya kwamba Young African ina thamani ya bilioni 100, ama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanasema kwamba haiwezekani? Na jibu lako lote utaniambia ni kwa nini.
Naweza nikakubali, naweza nikakataa.
Tuanze na kukubali.
Unajua Chagamba,
Ndio.
ukitaka kuwatawala kwanza wakusanye.
Ndio. Wakusanye.
Ukishawakusanya, yani wajue. Ukishawajua, ushanelewa, timiza malengo yao kwa 60% kwenye 100 ambayo yale wewe uliyajua. Sio, unanielewa?
Ndio.
Wakusanye, wajue, Timiza malengo yao hata 60%.
Ndio.
Samjo yoyote utaiongea tawi.
Inaenda.
Samjo yoyote utaongea tawi.
Ngoja Miraji, unamaanisha kwamba hii
ukitaka kuwatawala, wakusanye, wajue, timiza malengo yao hata kwa 60%. Chochote utachokifanya tawi ile.
Hapo unamaanisha nini Miraji?
Sijui unanielewa?
Naanza kukusikiliza.
Wewe umesema tunataka tuanze kwenye ndio?
Kwenye ndio kwanza.
Ndio tunaanza kwenye ndio.
Sawa.
Haiwezekani ipatikane ndio bila kufanya hivyo vitu. Shanaelewa? Malengo ya vilabu vyetu vya hapa ndani. Malengo mama. Sijui unanielewa? Kufanya vizuri ndani.
Ni kweli.
Nje tunajua kama sisi hatuna misuli. Ndio maana tuna miaka 90, tuna miaka 89.
Misuli yetu bado.
Umeona kitu ambacho cha kujivunia shirikisho fainali.
Tunajifunza michuano ya Wote wawili.
Sijui unanielewa? Nusu fainali unakuta 74 huko.
Kipindi hiko michuano na majina mengine.
Wehe, kwa sababu gani? Tunajua kule hakuna samjo. Panahitaji ukweli zaidi ndo tuguse nusu fainali mpaka fainali. Lakini hapa yeni leo leo kivyo vyote iwe samjo isiwe samjo unatakiwa utimize kwa asilimia
Ukimaanisha michuano ya ndani.
Kwenye michuano ya ndani. Sasa tunapofanya vizuri kwenye michuano ya ndani ndio unapata ile 60% katika yale malengo ambayo ulikuomba 100%. Katika hii 60, 10 umeona mashindano ya kimataifa, group stage, robo finali, hizo ni 10. 50 kila kitu una win ndani.
Ndani umechukua vyote.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kipindi hiko umewatawala na tayari ushawajua. Ndio tunarudi pale. Chochote utachokifanya tawi ile. Mimi jana niliona mazingaombwe tu.
Kwa nini? Mazingombe gani Miraji?
Na umekuwa mpole.
Mazingombe gani Miraji?
Bwana leo baba umekuwa mpole, kuna kicheko chako fulani hivi nikizungumziaga Simba sikioni leo. Yaani leo kama unajiforce hivi baba.
Kwa hiyo
Mimi bwana jana niliona mazingaombwe tu Chagamba. Unajua bwana Chagamba, Yanga kwa na thamani ya bilioni 100.
Ndio.
Mimi siwezi kukataa kwa kitu kimoja.
Sawa.
Wao ndo wamiliki, umeona, wa klabu yenyewe.
Wa klabu yenyewe. Ndio.
Kwa hiyo wana uwezo wa kupanga chochote. Umeona? Wana uwezo wa kupanga chochote.
Wa kupanga chochote.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kwenda kuwekeza, umeona, mwenye nyumba kashasema chumba chake anapakiza kiasi fulani. Hata kama hakina thamani ya hicho kiasi ambacho anachokihitaji yeye, lakini ni miliki yake.
Kwa unamaanisha ya kwamba ni kama
Maana mimi nasema chumba changu napangisha 200,000. Umeona? Tushazoea vyumba ambavyo vyenye thamani ya 200,000, unakuta kuna AC, toilet ndani, umeona gypsum, tiles, sijui sijui unaendelea, kuna vitu.
Kuna jiko, Kuna jiko, kuna sebule.
Sasa hivyo vitu vyote hakuna, gypsum hakuna, tiles hakuna, umeona, tofali hazijapigwa plaster ndani. Lakini hauwezi ukakataa kwa sababu si chake. Lakini ukienda kwenye misingi ya ile thamani ya ile pesa, unakuta kile chumba kina thamani.
Kashaamua kiwe
Sijui unanielewa? Kwa misingi ambayo naoifahamu mimi, Yanga haina thamani ya bilioni 100.
Kivipi Miraji?
Cha kwanza mimi naamini thamani. Umeona? Thamani ya timu au klabu kuwa na thamani kubwa. Cha kwanza mimi naamini kwenye kikosi.
Yaani ile thamani ya kikosi ambacho timu inamiliki.
Thamani ya kikosi ambacho timu ndio inamiliki ndani ya msimu huo. Nishaona kwa Real Madrid kipindi ambacho anamiliki Ronaldo de Lima, Zinedine Zidane, David Beckham, Michael Owen, wakina Figo.
Akina Figo.
Papa alipiga kelele kwa mishahara anayolipwa Real Madrid.
Nazari pia kile kisani.
Hajawahi kuona toka mpira uanzishwe kufuru kwa unaofanyika pale. Yaani thamani ya kile kikosi hakuwahi kuona kwenye macho yake. Akasema huko tunapoelekea siko. Cha kwanza mimi naamini kwenye thamani ya kikosi.
Ndio.
Nikiangalia kikosi cha Yanga na kikosi cha National Ahli na cha Mamelodi Sundowns, alafu unaniambia Yanga na thamani ya bilioni 100, National Ahli na Mamelodi Sundowns wana safari kubwa sana ya kutembea kwa umbali mrefu kuja Jangwani kwenda kujifunza kwa Yanga.
Kwa anataka National na Mamelodi
Yaani wale wanamiliki Mohamed Trezeguet, huku unamiliki Prince Dube. Wale Chagamba rafiki yangu. Chagamba. Zile samjo mimi hapana.
Kwa Miraji wewe inaonekana uko upande wa hapana.
Sio kusema hapana.
Yaani kwa sababu wao si chao, tuna thamani ya bilioni 100, mimi nakataa vipi?
Sema Miraji ile.
Sikiliza Chagamba, hoja nielewa.
Ndio. Mimi nimekuelewa.
Ukisema una thamani ya bilioni 100, si chako, mimi sikatai.
Ndio.
Lakini tukija kwenye misingi ya hiyo bilioni 100, mimi ndo nakataa.
Ila Miraji
Sijui unanielewa. Mimi naamini thamani ya kwanza, umeona, ya klabu, mimi naamini inaanza kwa kikosi ambacho unachokimiliki.
Pili inakuja mashabiki na wanachama, makom
Sijui unaelewa. Ukija kwa mashabiki wanachama, ukiacha makombe, mashabiki na wanachama, twende kwa National Ahli, si ndo namba 1. National Ahli anaye mwanachama kwa mwaka analipa milioni 40, kadi yake moja VVIP.
VIP
VVIP milioni 40 kwa mwaka. Sasa hao wapo takriban 200 na wanalipa kwa wakati. Sijui unanielewa. Yanga ndani ya miaka mitatu, miaka hii bilioni 1 wanachama.
mitatu.
Ndani ya miaka bilioni 1, wakati National Ahli ndani ya mwaka mmoja bilioni 15 anapata kwa wanachama.
Mitatu.
We miaka mitatu, miaka hii mitatu ndo unapata bilioni 1.
Mitatu.
Sijui unanielewa. National Ahli ndani ya mwaka mmoja anapata bilioni 15 kwa wanachama, na hai na hawana longolongo. Hao ni hai na hawana longolongo. National Ahli ana madaraja matatu: VVVIP, VIP, mona, afu na VIP B.
Ndio. Ya kwanza hiyo. Ndio ya pili.
Basi sijui unanielewa, ana wakubwa, ana wastani, afu ana lika la watoto.
Lakini ujue Miraji, ngoja kwanza Miraji. Watu wakati. Miraji, ukichukua Yanga ukaizungumzia bilioni 100, ukaiweka Al Ahly hapa na Mamelodi hapa, inabidi uandike madaftari mengi sana.
Chagamba, mimi ndo maana nasemaje, kwa kutaja wao wenyewe, mimi sikatai.
Inabidi uandike madaftari mengi. Lakini Miraji, kibiashara kuna jambo huwa linaitwa hisa, unalifahamu?
Sijui unanielewa. Nalifahamu.
Nafikiri ile kama ni mtego hivi.
Chagamba, ndo maana nikasemaje, kwa wawekezaji yoyote wanataka kwenda Yanga, maana yake wakija kupigiwa mahesabu zile hisa asilimia 40, umeona 49 kwa 51 kama kwa Simba, ehe, lazima tuipeleke kwenye bilioni 100.
49 kwa 51 kama kwa Simba hivi. Lazima tuipeleke kwenye bilioni 100.
Umeona, kwa sababu wao wametoa bei elekezi, mimi sikatai, lakini kitu ambacho nachokipinga mimi, tukienda kwenye ile misingi ile ya bilioni 100, mimi naamini cha kwanza kinaanza ni kikosi ambacho unachomiliki.
Bei elekezi ni hii.
Sasa wewe kama unashindwa kummiliki Stephane Aziz Ki kwa mshahara wa milioni 60, si ndio? Anasajiliwa bilioni 1.8. Chagamba.
Kuna maelezo inabidi yaongezeke kidogo.
Chagamba. Unajua kuna vitu vingi sana natakiwa niambiwe ili niamini kile kitu. Alafu unajua mimi nikieleza sana, alafu kitu kiwa cha kweli, wala sinaga tabia ya ubishi.
Yaani mimi lakini mimi
Lakini kwa ufahamu wangu mimi,
hiyo kwa ufahamu wako wewe.
Chagamba, naamini cha kwanza ni kikosi. Umeona?
Ndio.
Kikosi kama unachoona cha National Ahli, unawekewa huyu kasajiliwa bilioni 12, ukasajiliwa bilioni 8, ukasajiliwa bilioni 4, ukasajiliwa bilioni 3, ukasajiliwa bilioni 7, benchi la ufundi, mishahara yao, ukija kuweka package hivi unakuta da ndani ya msimu mmoja kwenye usajili wametumia labda bilioni 39. Ukiongeza na mishahara ndani ya mwaka mmoja, iki kikosi umeona thamani yake bilioni 60. Sijui unanielewa. Sasa twende sasa katika vile vitu vingine sasa, wanachama wanaingiza bei gani kwa mwaka?
Mauzo ya vitu vyenye logo zako.
Mauzo ya vitu wenye logo vyako, wenye logo. Twende kwenye mauzo sasa hivi ya mtaani tu, tusiende ndipo kwenye mauzo ya jezi ya Yanga mtaani tu, kwa sababu sasa watoki mbele kutuambia tathmini yetu sisi nakwenda mtaani na madukani. Twende kwenye jezi ya Yanga msimu huu. Ongea ukweli kwenye mshono, Kwenye mshono baba.
Kwa Miraji mimi binafsi.
Ongea hapo hapo, mbona unakwepa?
Ameshakuelewa, nimekuelewa.
Twende kitaa kwa sababu hawatoki mbele. Twende kwenye mauzo, mona, ya vifaa vya klabu.
Kitaa
Tuanze kwenye jezi.
kushoto.
Mona, tuanze kwenye jezi msimu huu Yanga.
Ndio Miraji ndio kwambia.
Mbona hapo baba unakuwa kidogo unataka kuongeza swali lingine?
Kushoto sasa hivi. Nasema kushoto kwa kushoto.
Mimi sitaki kusema pashangu wa kushoto.
Vijana wamegoma.
Chagamba eh. Ah, Chagamba eh. Ah, unajua Chagamba, hata mimi hapa naweza kusema kofia yangu ina thamani ya bilioni 2, utanikataliaje?
Hii ya kwako?
Si yangu, utanikataliaje?
Ndio. Haiwezekani.
Lakini zipo kofia zenye thamani ya bilioni 2 na watu wanazijua nini kinachosababisha hiyo kofia ina thamani ya bilioni 2.
Nakumbuka ile saa tulionyeshwa milioni 6 tukaanza kuikataa.
Umeona? Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Moja ya familia ya African Joy. Sijui unanielewa? Wewe unajua alikuwa anamiliki saa ina thamani ya milioni 6.
Milioni 6. Ndio.
Na ile saa ukija kuangalia vile vitu unaona ni kweli, kwa sababu ile saa alishai kutumiaga Floyd Mayweather kipindi anajitafuta.
Ndio.
Na mimi nawe tukagugu na tukajiridhisha tukaiona, yani kweli kipindi anajitafuta Mayweather ile saa alivaa.
Tukaiona.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo unaweza ukakiona kitu tu hivi, lakini material yake ya mule ndani unaweza ukakuta dhahabu, umeona, ukakuta sijui diamond.
Kwa matilio ndani ya Yanga yanaweza kaa nenda bilioni 100.
Yeah. Sasa ukienda kwenye material ya ndani ya Yanga, hiko ndo kitu ambacho mimi nachobisha.
Ah, yani kwenye matilio ndo unakataa lakini
Ya wachezaji ambao tunaomiliki Simba na Yanga grade 1 sisi ndo tunawatengeneza. Lakini hatuna mchezaji grade 1 tunaenda kumnunua kwa pesa yetu. Hamna. Hakuna. Hakuna. Grade 1 hapa kwa ndani, mmoja hapo Faisal Salum. Simba na Yanga tunamweza. Eh?
Nasikia hata namuhitaji sana.
Hatumuhitaji. Eh?
Namuhitaji sana. Na ukisema kwamba
Sasa wewe inakuwaje hiyo Chagamba? Eh? Twende sasa kwenye miliki vile vitu ambavyo vidogo vidogo. Hatuna uwezo wa kumiliki hata viwanja. Nenda kwenye hayo majengo ya vilabu. Hivyo viwili, hivyo vilabu viwili vikubwa, nenda kwenye majengo yao. Eh? Wewe umeenda Kaizer Chiefs we.
Nimeenda.
Si umeenda Mamelodi Sundowns.
Nimeenda.
Eh? Si umeenda Orlando Pirates, umeenda mpaka kwenye akademia zao zile.
Nimeenda. Wale Miraji watakuwa wale watakuwa na thamani kubwa sana.
Wana majengo kama ya Simba na Yanga. Sasa mimi sielewi Chagamba, sielewi hapo hiyo bilioni 100 inapatikana vipi?
Miraji Mzize, tutoke kwanza huko Miraji.
Unakimbia hapo kwa moto.
Twende kwa Mzize kwanza Miraji.
Ndio maana nakwambiaje Chagamba, ukishawapa mahitaji yao kwa 60%, wewe hata ukiongea Samjo tawile.
Wanakubali.
Na kwa sababu gani? Matokeo yanaficha vile vitu. Lakini vile vitu vingekuwa vinaongeleka kama hali tulikopo nayo sisi, wewe pale asingetoka mtu pale.
Kwamba ile bilioni 100 useme ni ya Simba.
We, yani wewe. Yani Yanga awe na matokeo mabovu afu unafika pale unaambia timu ina thamani ya bilioni 100.
Hamna atakaye kuelewa.
Alafu unakuta misimu minne mitano hawana kikombe chochote ndani.
Hawakuelewi.
We. Lakini kutokana pale kila kitu tawile. Ndani fresh, kimataifa bado tunaweka 10% na tumekubaliana, lakini ndani ya 100% tunaweka 50. Chagamba chochote utachokiongea.
Watu wanasema tuende, lakini anachokifanya engineer anampa kazi sana kiongozi atakayekuja kuiongoza Yanga baada yake.
Tawile. Wala mpi kazi.
Miraji ni kazi kubwa.
Kazi kwa wapi Chagamba? Timiza ndani. Timiza ndani tu.
Haya mambo yote haya baadaye atakuja kurudi tena Miraji.
Chagamba we timiza ndani, kwa sababu Chagamba miaka 90, miaka 89 kule hatupawezi, ndani tunapaweza. Shida ipo wapi kwani? Kwani kiongozi bora wa Simba na Yanga ni wapi?
Ni hapa ndani.
Sasa we 89 na 90, kitu ambacho sisi tunajivunia ni shirikisho finali 89 na 90.
Sababu ukifanya vizuri nje. Timu kubwa hizo.
Eh? Alafu oya oya. Chagamba, hawa wachambuzi wetu nao sometime hawa wanatakiwa wajiangalie sana. Unajua Chagamba, hata hizi system za uchawa, unajua kuna kipindi lazima ujitathmini na umri wako. Mimi leo hii mara moja ndevu zinaanza kuota mvi tena, eti Chagamba, eti da, Mwenyezi Mungu mimi aniepushe. Niepushe mzee wangu.
Kwamba uwe chawa.
Eti niwe chawa, najua uongo, eti mimi naenda kusimamia kwa ukweli kwa sababu ya bahasha. Da, Mwenyezi Mungu aniepushe. Yaani aniepushe na huo mtihani. Yaani kama utakuja, Mwenyezi Mungu aniongoze ni ushinde huo mtihani.
Ndio.
Yaani Chagamba mpaka unasema kweli jamani? Kweli? Hizi redio tutasisikiliza? Mtu misuli imemsimama, anakwambia ile hela kwa Simba inaingia mara 5. Nenda kacheki maisha ya Simba na Yanga na tofauti gani? Huyu mwenye bilioni 20 na huyu mwenye bilioni 100, nenda kaangalie kwenye ulaji wao wana tofauti gani?
Ulaji wao, usajili wao,
Usajili wao, miayusho yao wana tofauti gani?
thamani ya vikosi.
Ya thamani ya vikosi, afu nenda kaangalie wana tofauti gani?
Huyo
Alafu ndo utajua sasa hiyo bilioni 100 inafanya kazi wapi. Kakague majengo yao.
wote wawili.
Kakague mabasi yao.
Angalia utofauti wao.
Angalia utofauti wao. Umeona wachezaji hata maisha wanaoishi nje ya uwanja. Alafu njoo mimi uniambie tofauti yao ipi.
Mimi ninachokiamini ni kwamba sisi kwanza hatuna elimu ya kufanya tathmini ya mali ya mtu.
Chagamba, mimi hiyo kamba unipigi. Hapana mzee wangu. Tuwekane chini tuelezane vizuri. Na Chagamba haya yote huwezi ukasikika kwa sababu chuma ipo pale.
Nani anakuelewa?
Nani anakuelewa? Ndio maana nakwambia Simba na Yanga ikiwa kwenye furaha, chochote unachokigusa tawi ile.
Nimemwona jana mjomba wako amezungumza baada ya mkutano.
Sasa angalia wale machawa wa utu uzima. Hatari Chagamba. Yaani utu mzima ndio unaenda kuwa chawa. Mtu misuli imemsimama. Simba wajifunze. Oya brother. Kipi? Kipi? Acha matokeo. Chagamba, kwani sisi tunacholalamika kwa Yanga ni nini? Kama kutufunga Yanga ndio ina thamani ya bilioni 100, mimi naungana nao.
Kama kuwafunge ninyi.
Ehe, ile mfululizo mara 5 ina thamani ya bilioni 100. Mimi naungana nao. Lakini kwa mimi naojua thamani ambayo inaongeza klabu kuwa na thamani kubwa kwa vitu vichache ninavyoamini mimi. Cha kwanza kikosi. Umeona? Cha pili wanachama wanachangia vipi kwenye klabu yao. Miaka mitatu bilioni 1.
Lakini Miraji,
Miaka mitatu bilioni 1.
kwani si inawezekana?
Chagamba ni hela ndogo mno.
Sasa Miraji
Ni mno. National Ali mwaka mmoja na kuingizia bilioni 10. Hiyo sio vifaa. Hiyo sio vifaa.
sio mauzo ya jezi.
Sio mauzo ya vifaa. Sio mauzo ya vifaa. System za kadi zile za wanachama, kulipia wanachama wapya kwa msimu na kuingizia bilioni 15.
Jambo mimi nimelisikia jana Miraji, nasema engineer anasema malengo ya Young Africa ni kimataifa ni yale yale. Wao hawawezi wakaa kama timu zingine ambazo mwenyekiti ana malengo yake, mwekezaji ana malengo yake. Wao kama Young Africa wana lengo moja, na hiyo lengo ni kuingia makundi.
Ndio kitu ambacho Yanga walipotuzidi. Maana yake engineer aliweza kuwakusanya na kuwajua nini wanahitaji na anatimiza kwa 60%. Ushanaelewa? Na yeye ndio mtu ambaye anatoa kauli ya mwisho. Umeona? Na mpira wa sasa ndio unatakiwa uwe hivyo. Kauli zikishakuwa lugha gongana, hiyo ni shida. Kwa hiyo kitu ambacho Yanga sisi alichotuzidi, Yanga na uongozi ambao unatoa kauli, sisi tuna uongozi ambao zinaweza zikatoka kauli mbili afu sehemu tofauti tofauti, na wote wapo juu.
Moja. Akazungumza hili na akazungumza hili.
Ya hawa hatucheze, hawa tunacheza. Hawa wameita Ikulu, hawa wamegoma kwenda Ikulu. Mechi ipo, mechi haipo. Ushanelewa?
Mgawanyiko.
Ya, hapo sisi tunakubali Yanga kweli wametuzidi. Ushanelewa? Ndio maana hata engineer akisema mbele, sisi malengo yetu ni robo finali au ni group stage. Si ndio? Hamna mtu ambaye ataipinga.
Na ni linalozungumzwa na wote
Ya, lazima tuongee wote kwa sababu tayari kashawajua hawa wanaowakusanya akili zao ni zipi. Nikiongea kipi watanielewa. Sijui unanielewa. Lakini sisi ukiongea kauli hiyo, unamkuta kesho na kesho kutwa kaibuka kiongozi mwingine mkubwa anaongea kauli nyingine tofauti.
tofauti.
Sisi hapo ndio maana kila siku tunapiga kelele. Umeona, tunahitaji umoja hata mkiwa pande mbili, lakini muongee kauli moja, tutaenda kwa sababu nyinyi ni wazoefu.
Moja. Lakini Miraji, inawezekana kweli pande mbili zenye viongozi tofauti zikaongea kauli moja.
Sijui unanielewa. Ndio maana nasemaje, alichokiongea engineer kama timu fulani, maanake katuzungumzia sisi.
Mnaitwa timu purukushani.
Ehe, tunakubali, umeona, tunakubali na tunayaona. Tumeona katika mchezo wetu tuliocheza wa mwisho wa Yanga ule wa dabi. Wengine wameenda Chamwino, wengine tunasikia waligoma, wengine walikuwa wajui.
Wengine wakasema timu ipelekwe.
Na tumeona baada ya mchezo kuisha. Ushanelewa? Lakini Yanga lao hili tunacheza, tunacheza, hatuchezi, hatuchezi.
Moja.
Wametuonesha matukio mawili. Tumeona kabisa kama kweli Yanga wanaongea kauli hatuchezi.
Moja.
Umeona, mtu ambaye alosema hatuchezi ni makamu, sio rais.
Alianzisha tena mtandaoni tu akaandika wap, lakini lilibebwa Tanzania nzima na Afrika na duniani.
Umeona? Ya, aliandika message fupi lakini ilipita. Umeona? Ya, tunacheza.
Watu wakacheza na watu wakakunjua.
Ika watu wakacheza. Ya, lakini angalia sisi. Mara hivi, mara hivi. Machao wanatumwa wa Simba, oh si na nini, tujipange tukamfunge Yanga, wanamtetea kiongozi fulani. Kiongozi fulani hatuchezi. Kwa hiyo kwa hilo mimi wala siwakatalii.
Lakini jambo lingine ni kwamba Yanga imeamua kubadilisha mwanasheria baada ya yule aliyepita.
Sasa Chagamba kama kila game KO, si lazima ufanye usajili. Sasa wewe kila mechi kikosi chako kiko kinapigwa 5-4. Umeona? Na kinakuhakikishia ushindi. Njoni mjae tunaua hii. Hapo hapo mnakufa 3.
Lakini Miraji, mimi siamini kama kesi zote ambazo Patrick Simon alikuwa Young African nazishindwa, shida ilikuwa ni yeye.
Mnakufa 2, mnakufa 4.
Labda kuna zingine ambazo alikuwa anasema jamani, hii tusiipeleke, haina mashiko.
Salishikaga mkataba yeye na wale vijana wake wakagoma hivi.
Ule wakagoma ule.
Mwanangu, mambo gani Chagamba yeye?
Lakini hata Young African nao walifikia kipindi wakawa washaamini kwamba
Sikujizalilisha ile. Chagamba bwana, kuna vitu vingine nao kichwani mtu lazima ujifikirie bwana. Yaani wewe unaendeshwaje na watoto wadogo wakati wewe msomi unajua Isamjo? Yaani wewe unaijua Samjo?
We msomi umekaa darasani, dunia inakutegemea. Kwa sababu watu kama wale duniani wanategemewa, unajua wale.
Mwanasheria.
Kusimamia sheria ujue. 1 2 3, dunia inakutegemea, unaenda kuleta miayusho kama ile. Wewe unavyofikiri dunia inakufikiriaje? Watoto wadogo wanakuendesha tu kwenye miemko yao. Inakuwaje Chagamba?
Miraji Diadora kwa mara ya kwanza Simba wanamsababisha wanavunja rekodi ya kwamba peace
Awe Chagamba, ndio vitu ambavyo tunavyoviongea hivyo.
milioni 1.
Ndio vitu ambavyo tunavyoviongea hivyo.
Sasa Miraji si
Hivyo ndo katika vitu, yani vitu vimojawapo va kuleta thamani kwenye klabu, mojawapo ni hivyo. Jezi milioni 1 hamna na watu huko tunalia.
Wanasema kabla ya mzigo wa juzi hiyo milioni 1 zimeisha.
Chagamba, ndio vitu ambavyo sisi tunaviongea hivyo.
Lakini hata sisi tuna uhakika upi kama zimeisha milioni 1? Tukamuulize kwanza, twende kwa Shaffih Dauda tumuulize zilizotoka.
Chagamba. Diadora ni mzungu unajua. Diadora ni mzungu unajua.
Mzungu.
Mzungu mjue samjo anazo, lakini sio samjo kama zetu sisi. Sijui unanielewa. Samjo zake zinaendana na ukweli. Ushanielewa? Sasa hivi mimi nakupa wewe hapo, nakupa hapa 45,000 kaniletee jezi ya Simba nyekundu.
Sasa nyekundu peke yake ndio imeisha.
Sasa si ndio jezi naipenda mimi? Unanilazimisha nivae kitu ambacho wewe unakihitaji mimi sikihitaji?
Kwa kopi milioni 1 mmekata.
Chagamba, ndo kitu ambacho tunachokiongea hicho. Katika vitu ambavyo vinaleta thamani kwenye klabu, moja kununua vifaa. Lakini kupenda penda bure ndo hatua mwisho, ndo vile. Wafanya biashara wanalalamika, vitu haviendi, wakisikia taarifa kama hizo wanajiuliza hiyo thamani inapatikana wapi? Kweli ile nyumba kuuzwa milioni 20 ile? Sio kweli. Sio kweli. Ushanielewa? Lakini kama kweli una vitu ambavyo vinasababisha ile nyumba kuuzwa milioni 20, nani atapinga Chagamba? Hakuna mtu ambaye ataipinga. Sijui unanielewa? Sasa tunaenda kuonesha jinsi tulivyompokea Diadora, na Diadora hataki Samjo, anatuwekea. Mimi nilitengeneza jezi milioni 1 na sasa hivi nimemaliza. Na kusikilizeni, mnataka nitengeneze jezi ngapi sasa? Sisi ndo tunamwambia tuwekee 2.
Milioni 2. Haziendi hizo.
Unasemaje?
Haziendi Miraji.
Zinaenda Chagamba, zinakwenda.
Haziendi. Haziendi.
Jezi hazijafika Kigoma. Hazijafika Sumbawanga. Chagamba zinakwenda.
Lakini Miraji zinakwenda.
Amini sema zinakwenda. Aya, sawa, twende.
Lakini Miraji, kuna cha mwisho ambacho nataka nizungumze na wewe. Sheria mpya ya offside umeiona. Sasa hivi unatakiwa uzidi mwili wote. Hautakiwi kuzidi si kidole, si mguu, uzidi mwili wote. Sijajua kama kwetu itaanza kufanya kazi msimu huu.
Yaani sasa hivi akina Deroki wanatakiwa akabe kama chandimu sasa. Sasa hivi unatakiwa ukabe kama chandimu.
Sababu mkono ukibakia huku
Yaani sasa hivi unatakiwa ukabe kama chandimu. Ngoma kiunoni afu ipo mbele wewe upo nyuma.
asizidi. Wala akizidi sio offside.
Akizidi kichwa baba kamba.
Lakini bado ile sheria ya kwanza ilikuwa inachanganya mpaka watu wa VAR walikuwa wanachora sana.
Chagamba, ila nikwambie kitu kimoja, mpira sasa hivi unaelekea kubaya.
Kwa nini?
Sheria zikishakuwa nyingi sana alafu ni sheria ambazo hazileti ukakasi kwenye mpira, kuna ladha fulani inaondoka.
Mpira unahitaji ukakasi.
Mpira unahitaji kidogo ukakasi kwenye dakika 90. Umeona?
Tubishane bishane.
Imekuja vali sasa hivi tena mtu anaenda kuzidi moja kwa moja. Tunakubali, lakini kusema kiukweli Chagamba, kuna kipindi lazima Chagamba tukabishane, kazidi jezi tu.
Yaani alizidi kidole tu.
Kazidi kidole tu.
Maanake ukirudisha msimu uliopita kuna matokeo mengine yanabadilika.
Filippo Inzaghi anamwambia refa hivi, nimezidi hivi mshikaji wangu, hivi tu hivi.
Alionaje? Alionaje? Wakati alikuwa
Yeye mwenyewe si mviziaji anajua. Sasa hivi tutaiona wapi? Hatuioni tena hiyo Chagamba. Kwa hiyo bwana, tunawasisitiza tu wakina Blaza Kiamza, wakina Deroki, wakina Karabusha Mo.
Zina.
Sasa hivi mzigo tena unatakiwa ubadilike kwenye ukabaji. Mtu unakaba kama upo kwenye chandimu.
Yaani asikuzidi.
Asikuzidi kwa sababu akiondoka mkono hiyo kamba.
Akigeuka nayo. Miraji, sold out za Simba Day nafikiri imebakia moja.
Kawaida yetu Chagamba sio issue kwetu, wala sio issue, sio shida zetu.
Yep.
Kununua jezi kuingia uwanjani. Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja. Katika kitu kikubwa sana walichokifanya viongozi wa Simba, kuto kutuzoesha bure. Mimi iko na wasifu sana.
Kutokuwazoeza bure.
Kuna kipindi Simba tulipita kwenye hali mbaya sana, wangepita jirani yetu kila mechi ingekuwa bure.
Kipindi gani?
Ule msimu ambao tupo kundi moja na nani, ASEC Mimosas. Tunatoa suluhu Benjamin Mkapa, Yanga anatoka kutupiga chuma tano, watu waendi viwanjani. Viongozi wa Simba wanasema hapa hakuna bure, hata akija mmoja hapa hela. Ile akili ingekuwa jirani, ile Free Mandela. Sasa kama fainali umeweka Free Mandela na una furaha, kwenye huzuni inakuwaje? Chagamba, katika kitu ambacho viongozi wa Simba na wasifu, yani kutuzoesha tabia ya kupambana kuichangia klabu yetu. Ya Chagamba.
Hicho ndicho tunachokishukuru.
Ya, lakini kuna timu ya jirani, mtu yupo nyumbani kalala anapigwa simu.
Bana vipi leo uingii?
Ya, kuna swaiba yangu natulia naye stesheni, siku nilimpigia simu nilikuwa nataka jezi tatu. Umeona? Za Yanga kuna mtu aliniagiza. Akaniambia mimi jezi zangu nishaekewa bwana mara moja, si unajua sisi watu maarufu. Free Mandela tatu. Hawapo wangapi hao?
Jezi tatu.
Wapo wangapi? Mi jezi yangu moja nimelipia 150,000 pale Superdome.
Sasa si uzinduzi, sio bei ya jezi.
Uzinduzi si ndo mule mule kuna nini? Kuna mzigo mule.
Bei ya jezi itabaki ile ile.
Chagamba pale sumekewa 250,000 tatu. 200,000 mbili.
Mbili, 150,000 moja.
100,000, 150,000 ndo uwezo wangu mimi uliokuwepo. Nikaona kabisa 100,000 nimemchangia Jairuti na tamasha lake 45,000, usijui unanielewa. Tena nimeichangia klabu yangu pamoja na Jairuti, si unajua ile 5,000 yale mazagazaga ya kwenda toilet nini na nini, kama wewe la kulipia pale la kukodisha ukumbi. Mimi nishapiga hayo mahesabu. Sijui unanielewa.
Ndio.
Tumelipa pale.
Mmelipa.
Tumelipa pale. Tena sio mimi tu, wengi nimeona wamelipa pale. Na tena ni maarufu tu zaidi yangu mimi. Sijui unanielewa. Wamelipa, nashuhudia hivi kwa macho yangu mawili katika kitu. Na wapa pongezi viongozi wa Simba. Umeona? Yaani kukataa kabisa mshabiki wote wa Simba kupenda kitonga. Ndio maana unakuta sisi kwenye matamasha tukiwa na huzuni chuma inaenda.
Lakini sio kuna wengine wanalipiwa Miraji.
Tukiwa tuna furaha chuma inaenda. Unaona?
So kuna wengine wanalipiwa.
Ayo kulipiwa na familia mbona kawaida, kwani mimi mara ngapi?
Viongozi wanawalipia.
Kwani unavyofikiri mimi hata Superdome? Si mmoja familia tu, wa mara moja nenda Superdome.
Wao viongozi kuna mashabiki wanawalipia.
Mimi kulipiwa na viongozi hiyo mimi ndo staki, lakini kwa mashabiki wa Simba hata kama wanalipiwa ni wachache mno, tofauti na jirani. Tofauti na jirani. Yaani nakwambia ni wachache mno. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavitakiwa sasa hivi. Tusimame hivi, chama letu liende. Lakini kama tunaleta samjo samjo, Chagamba, Simba na Yanga tutafikisha miaka 180 hatuna uwanja. Si unaona swala la uwanja lilongeleka lile. Mimi nasubiri vitendo kwa sababu kila kiongozi wa Simba na Yanga anayepita, mimi nishaiona ramani, nishaona magreda pale Jangwani.
Mimi
Haki ya Mungu, wallahi wa billahi.
ramani magreda.
Ramani na magreda niliyaona pale Jangwani na akapita kufanya advertise. Tawala manji huo.
Mama mimi nilikuwa
Sijui unanielewa? Tunasubiri chuma. Kwa hiyo hata zile chuma tunaambiwa sijui wiki mbili hati sijui na nini. Kiongozi bora kwangu mimi wa Simba na Yanga ambaye siwezi kuja kumsahau na hata Abduli ndakuja kumsimulia, yule ambaye atakuja kujenga uwanja. Hivi vilabu vikubwa Chagamba 89 kwa 90, unajua hatuna hata kiwanja cha 20,000. Umeona? Alafu tunaenda kujipa thamani kubwa. Sasa wewe kama una thamani ya milioni bilioni 100, Azam atakuwa na thamani. Kwa sababu ukiangalia kwenye vikosi sisi hatumfikii Azam. Tukienda kwenye thamani ya vikosi hatumfikii Azam.
Na sasa Yesu ndo kai.
Tukienda kwenye thamani ya mishahara hatumfikii Azam. Twende kwenye miundombinu tunamfikia Azam.
Na kwenye miundombinu hapo nakataa.
Hata kwenye kikosi hatumfikii Azam. Alishamiliki. Azam ndio timu ambayo inaumiliki mchezaji mwenye gharama kubwa kwenye ligi yetu ya NBC na CRDB. Azam anaye Faisal Salum. Nani anomfikia kwa mshahara Faisal Salum? Kwa Simba na Yanga nitajie mchezaji gani anomfikia mshahara Faisal Salum?
Sidhani. Sidhani.
Azam wamemiliki Ahmada.
Wanamlipa bei kubwa kuliko mtu yoyote.
Sijui unanielewa eh? Wale wana thamani ya bei gani?
Sijajua hawajaja wakatuambia.
Wewe una thamani ya bilioni 100. Wao miundombinu inaonekana bilioni ngapi wanamiliki? Nenda kwenye ndinga. Wana bei gani? Basi itakuwa bilioni 300 wale.
Watakuwa wako Azam.
Itakuwa sasa unakataa nini? Unakataa nini sasa?
Waje waseme sasa.
Wewe cha watu 4,000 hauna. Cha watu 4,000 cha kuchezea mechi hauna.
Mazoezi tu. Mazoezi.
Wao ndio wanamiliki mchezaji namba moja, namba moja. Namba
Moja. Moja.
kwa kulipwa mshahara mwingi Tanzania kuliko mchezaji yoyote.
Mara moja kwenye touchline inawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania MGen, ambao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo changamoto ama bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya makazi na bima kwa ajili ya ukandarasi pia unaipata MGen, ambao wao makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii hapa unaweza kuscan na ukata bima yako moja kwa moja, wakati mimi na Miraji bado tunaendelea kubishana kuhusiana na bilioni 100, japo kaikataa, lakini mimi naamini ya kwamba aliyetoa thamani ya ile bilioni 100 anafahamu alipitia wapi na wapi akatoa kile kiasi. Lakini vile vile ukumbuke ya kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Makao makuu yakiwa yanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjidi Rafi pamoja na Raha Leo. Shukran sana kwa kutufuatilia.